Wewe mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe, oh, na, na, na. Tutetee wananchi wako, tetea mtaa wako, tumekupa.
Hodi hodi hodi. Hodi.
Karibu. Karibu kijana wangu.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, karibu sana.
Salama.
Tupo.
Asante sana mama.
Kiti, marahaba.
Shikamoo.
Karibu kae.
Asante mama. Za hapa.
Nzuri kijana wangu, hujambo?
Ah, sijambo mama.
Eh.
Ah, naona uko nafanya fanya usafi.
Yaani niko kwenye usafi hapa naosha vyombo kijana wangu.
Ndio.
Mm.
Sasa
Tupo.
mama, natafuta chumba mama. Ndio lengo langu hasa kubwa la kufika hapa.
Chumba.
Ndio maana nimezunguka huko mtaani wakati natafuta chumba sijapata, lakini nimekutana na kijana mmoja akawa amenielekeza kwamba kwenye kwako hapa kuna vyumba vinapatikana.
Ah.
Nikaona bora nije.
Ni nani aliyekuelekeza?
Ah, kuna kijana nimekutana naye kule, ameniambia jina nani? Pongo, Pongo. Anaitwa Pongo.
Oh. Pongo.
Ndio. Anaitwa Pongo, hilo ndio jina.
Ah, nimemfahamu. Nimemfahamu kabisa.
Ndio mama.
Chumba kipo.
Nimekuta chumba.
E, chumba kipo. Unahitaji chumba gani?
Ah, ni chumba ambacho nilikuwa nakihitaji, nilikuwa nahitaji chumba na sebule. Lakini hata kama kikiwepo single inategemea na ukubwa wake.
Sawa.
Zikanacho sawa, kama vyumba vipo. Cha
Ni chumba kipo kimoja.
kipo kimoja.
Mm.
Ah.
Mm.
Nafikiri ni vyema zaidi tu kama tukiona.
Haina shida, nikakuonyeshe, alafu mambo mengine tutaendelea nayo eti.
Hakuna shida mama.
Haya kijana wangu.
Ah. Sisi tunaelekea huku au huku?
Ni huko.
Ah.
Twende kijana wangu.
Ah.
Mjumbe, wewe mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe, oh, na, na, na. Tutetee wananchi wako, tetea mtaa wako, tumekupa kula ututete, mjumbe, mjumbe wewe, mjumbe, mjumbe wewe, matukio yamezidi, yamezidi mtaani kwako, mjumbe wewe, mjumbe
DNA. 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 Hebu njoo hapa mara moja.
Babi,
wewe.
shikamoo.
Hapa za hapa.
Nasikia umetoka.
Nilikuwa nimetoka kidogo.
Nifanya usafi.
Nimekuita mjukuu wangu, achana na makundi.
Makundi?
Kumbuka mimi ni mjumbe wa mtaa huu. Unanielewa?
Makundi?
Ndio maana yake.
Kwani bibi, mimi na makundi mabaya?
Mimi nimekwambia sihitaji makundi makundi.
Lakini bibi, unavyoniambia uhitaji makundi. Na mimi ndio marafiki zangu ambao naishi nao siku zote. Tunabadilishana mawazo. Alafu wewe unaniambia niachane na makundi. Sasa bibi, naomba uniambie kama kuna tatizo au makundi, niambie yana madhara gani juu yangu mimi.
Kuna mengine ambayo sio sahihi, hayapo sahihi. Sihitaji uwe na makundi. Wewe kumbuka mimi na jamii ambayo inanizunguka na unajua mimi ni kiongozi, alafu uko ndani ya makundi yale yale.
Yananiletea aibu.
Mimi najua bibi yangu wewe unipendi. Maana haiwezekani unikataze mimi kuwa na marafiki hali ya kuwa tunaishi nao katika jamii hii. Na mimi marafiki zangu ninaowategemea ndio hao. Sina marafiki wengine. Huu muda tunaishi mimi na wewe tupo wawili tu. Kwa hiyo unanikataza nisiwe na marafiki, nisiwe na makundi. Kweli bibi? Bibi wewe unipendi kabisa.
Haya, mjukuu wangu naye yaongea. Kumbuka jamii inanizunguka, inajua mimi ni nani. Mimi ni kiongozi. Sasa mimi nakwambia achana na hayo, bado unasema kwamba mimi sikupendi. Ningelikuwa sikupendi ningeliishi na wewe.
Bibi najua unipendi. Ngoja niendelee na kazi.
Huyu mjukuu wangu mimi huyu, sijui nifanyeje ili aweze kubadilika. Akiambiwa hivi inakuwa hivi, akiambiwa hivi inakuwa hivi. Sijui nitoe wapi msaada wa kuweza kumsaidia huyu mtoto.
Mjumbe, wewe mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe.
Kumbe hicho chumba kilipata mpangaji. Ngoja nijaribu labda kaka. Nina shida. Eh, kaka.
Poa, vipi bwana? Ah. Eh?
Habari.
Salama.
Samahani kaka. Mimi nilikuwa na shida.
Una shida gani?
Nina shida kangu, simu yangu hii hapa nauza sababu nimepata shida. Niuze hii simu angalau ikanisave.
Unauza bei gani simu?
Nipe tu 50,000 kakaangu. Lakini hiyo simu sio kubwa, bei sema kwa vile nina shida sana, ndio maana nimeamua tu niuze bei hiyo.
Sawa, lakini 45 unakula?
Hapana kakaangu, nipe tu ile 50,000 na kuomba kakaangu. Saidia tu kakaangu. Hiyo simu sio hata ya kuuza hiyo bei. Wewe mwenyewe ndio unaiona nzima kabisa, yani hata haijaharibika chochote kaka. Kwa sababu tu nimepata shida, nisaidie tu kakaangu na kuomba, nisaidie.
Okay, shika. Shika. Nafikiri wewe una shida. Hauna shida wewe. Kwenye 50,000 imetoka shilingi 5,000 tu. Unakata 45,000. Unakuwa una shida.
Kaka, nina shida kweli kakaangu, nisaidie kaka.
Kwenye 50,000 imetoka 5,000 tu, wewe unalalamika. Utakuwa una shida wewe.
Nisaidie na kuomba, niko chini ya miguu yako kaka, naomba tu nisaidie, nisaidie kakaangu.
Dada, usinipotezee muda. Kama una nia ya kuuza simu, sema. Kama una nia unanijaribu, acha.
Kweli kaka, nauza. Nina mgonjwa kakaangu, ndio maana nimeamua kuuza hii simu.
45,000 unakula. Wewe utakuwa una shida wewe. Ukipata shida leo kuna nini? Utaniambia.
Basi kaka, nipe tu, nisaidie tu kakaangu, hii hapa na
Sio tunakuwa tunapotezeana muda.
nipe basi.
Fanya kitu kimoja. Tuwekee ATM hapo nakutolee, lakini nakupa shilingi 20,000.
Kakaangu jamani, nimekuomba kuna shida tena unanipa hela nusu wakati nimeuza bei ya hasara ili nikatatue changamoto nilizonazo kaka. Kwa hiyo huna hata huruma. Nimekwambia nina mgonjwa kakaangu, nisaidie tu, nipe tu hiyo hela keshi. Si mimi nimeuza bei ya hasara, nisaidie kaka.
Baada ya wiki moja utaingia 25,000 hapo. Kwangu ni hapo. Uko tayari kupokea 20,000?
Wiki moja kaka, hapana. Wewe nipe tu hiyo hela yote kakaangu.
Basi shika sasa pesa yako.
Nisaidie tu kaka, nisaidie kakaangu.
Shika simu yako. Wewe utakuwa una shida wewe. Unanisumbua tu, unanipotezea muda wangu hapo. Shika.
Kaka, mbona una huruma? Nisaidie tu.
Nafikiri.
Unanielewa vizuri nilichokwambia. Hivi ulikotoka kote huko umezunguka mpaka kufika hapa kwangu, ni nani ambaye amejitokeza kukusaidia hata hiyo hela niliyokupa mimi?
Hapana.
Sasa kwa nini unakuwa mgumu wa kuelewa? Wewe si mtu mzima kabisa, unabidi ujiongeze mwenyewe. Shika. Shika.
Hamna, twende tu ukanipe.
Uko tayari?
Twende.
Mwe mna nani? Uko vipi?
Safi.
Wema? Shwari.
Safi. Naona leo mama kuja kutembelea.
Mbona umeshtuka shtuka vipi?
Hamna, kawaida tu.
Na shida gani?
Hamna shida.
Ah, nimeona nije niwatembee tembee leo kijiweni kwenu. Vipi, uko peke yako?
Ndio peke yangu na washikaji wamefika hivi chini. Ndio amesema atakuja.
Ah. Sasa hivi wanaouza mambo yenu vipi? Leo hajatokea.
Ah, bado. Lakini mida yake nataka niende hivi chini nikapate mzigo. Nitakuja nao hivi chini.
Ah. Ah, kumbe na wewe dogo unafuatilia eti.
Ah, mimi nauzaga uzaga tu, wananipa washikaji nawauzia basi. Wananipa hela.
Ah. Ah. Sasa dogo, mimi nimekuona wewe ni jasiri sana. Kuna siri nataka tushare.
Sijaa tena hiyo kazi.
Una moyo lakini una kifua.
Mjumbe, wewe mjumbe, mjumbe, wewe mjumbe, oh, na, tetea wananchi wako, tetea mtaa wako, tumekupa kula utete mjumbe,
Kwani nacho au?